Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kwenye mchezo ambao uliwakutanisha Geita Gold dhidi ya Simba, wakati Simba ikiwa uwanjani CCM Kirumba Mwanza kuendelea na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Geita Gold, klabu ya Simba iliweza kutoa taarifa ya kipa wake Aishi Manula kukatwa na kioo. Taarifa hiyo ambayo ilichapishwa kwenye mitandao rasmi ya klabu hiyo ilieleza kuwa Manula aliumia wakati akijiandaa na mechi hiyo. Ni nukuu kile ambacho klabu ya Simba walikisema: dakika chache kabla ya kuanza kwa mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, mlinda mlango wetu Aishi Manula aliumia mkono baada ya kukatwa na kioo katika chumba cha kubadilishia nguo, yani dressing room. Manula aliwasili uwanja wa CCM Kirumba akiwa kwenye orodha ya wachezaji wanaocheza mchezo wa leo, na baada ya kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo akaangukiwa na kioo ambacho kilivunjika baada ya kuegemewa na mashabiki waliokuwa nje ya chumba hicho. Tayari Manula amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Tutaendelea kuwajuza hatua kwa hatua ya maendeleo yake. Baada ya Manula kuumia, kipa namba 2 wa wekundu wa Msimbazi Beno Kakolanya aliweza kuchukua nafasi hiyo. Sasa hii leo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Aishi Manula akiwa mazoezini, ambapo klabu ya Simba wanachukua mazoezi kwenye uwanja wa Nyamagana, na kusema kwamba licha ya kwamba ameumia na hakuweza kufanya mazoezi ya goalkeeping, lakini hakutaka kubaki kambini, akajiunga na wenzie na kufanya mazoezi kama mchezaji wa ndani. Hii ni levo kubwa ya kujitoa kutoka kwa Aishi Manula. Nyakati hizi zinahitaji umoja zaidi, ndio maana Manula alijiunga kufanya mazoezi na timu badala ya kubaki kambini peke yake. Yote kwa yote, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apone haraka, arejee kwenye majukumu yake, lakini kwa sasa anaendelea vyema sana. Furaha yetu haiko mbali. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, lakini pia na picha ambayo ameweza kuposti ya Aishi Manula kama ambavyo natazama hapo akiwa mazoezini kwenye uwanja wa Nyamagana. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho ameweza kukifanya Aishi Manula? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.